Ya, itoshe kuongeza sauti na kuambia Watanzania na watu ambao wanaofuatilia mziki wa Tanzania kwamba album ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la 31, kwa lugha ya Kinyakyusa tunaita Sare 1, inakwenda kutoka soon as possible, na mpaka muda huu unaisikia sauti hii hapa ni kwamba kila kitu kipo on process na nyimbo zote tayari zimeshaandaliwa, zimeshapandishwa katika digital platform. Kilichobakia tu ni kufanya release basi. Yani kilichobakia ni kufanya release basi, la kila kitu kipo katika platform. Na kitu ambacho kimekuja kunisababisha niongee hapa this time around is not about 31, ila ni kutokana na kitu ambacho kipo ndani ya hiyo album ambayo inaitwa 31. Unajua Harmonize amefanya album ambayo ina nguvu kiasi cha kwamba amesema atakapokuja kuirelease au atakapokuja kuiachia hiyo album, basi Watanzania na watu wengine ulimwenguni kote hawatakuwa na haja ya kumtafuta tena Konde Gang kupitia Konde Boy kupitia Google. Yaani hawatakuwa na haja ya kumtafuta tena Harmonize kupitia Google au kumsearch kupitia Google apate taarifa zake, ila albamu hiyo ya 31 itakuwa imebeba kila kitu kwenye maisha yake na itakuwa imezungumzia kila kitu. Kwa hiyo ukisikiliza hiyo album ya 31 hautakuwa na haja tena ya kutamani kumjua Harmonize yeye ni nani, kafanya nini and what's going on na vitu gani, yaani kila kitu kipo ndani ya hiyo album. Kwa hiyo unataka kujua issue ya Kajala ilikuwaje, humo ndani ya 31. Unataka kufahamu issue ya Zima Taa ile kiundani zaidi, basi ni humo ndani ya album ambayo inaitwa 31. Unataka kufahamu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi ni nani, basi ni ndani ya hiyo album ambayo inaitwa 31. Unataka kufahamu kitu gani chochote ambacho unataka kukifahamu au unahisi ulikuwa haukifahamu na ulikuwa unatamani kukijua. Yaani kiufupi ni kwamba kupitia hii albamu ambayo inaitwa 31, Harmonize ameweka maisha yake yote hadharani au ameweka mambo yake yote wazi na watu waweze kumfahamu au watu waweze kumjua. Kwa hiyo ni fursa kwa watu ambao wanampenda Konde Boy na wanatamani kujua maisha yake kiujumla na kujua kitu ambacho anakifanya kiujumla, basi hii ni fursa kubwa sana kwao au ni fursa kubwa kwenu, ili muweze kufahamu au ili muweze kujua nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kinajiri. So kama mdau mimi hapa nakukumbusha tu kwamba hakikisha simu yako ina bando la kutosha na ipo vizuri kwenye upande wa chaji, kwa sababu soon as possible Harmonize anakwenda kurelease na inakuwa ni big release ambayo haijawahi kutokea kuanzia mziki wa Bongo Flava uanze. Hakuna release ambayo imewahi kufanyika kubwa kwa kiwango hiko au kubwa kwa kiasi hiko. Kwa hiyo ukiwa kama mdau au mfuatiliaji wa update zote za Harmonize, basi it's time now ambayo kupitia muda huo unakwenda kufahamu kila kitu ambacho anakifanya Harmonize na anakuwa anakifanya kupitia mziki wake na kupitia kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo mambo ni mengi sana na vitu ni vingi sana, na mi binafsi naweza nikasema kwamba I appreciate na ninakubaliana na kila kitu na ninakubaliana na mambo yote ambayo yanaendelea, na Harmonize amekuwa ni kinara au amekuwa ni mpeperushaji mzuri wa bendera ya mziki wa Bongo Flava Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania inabidi tumsupport na kuunga mkono kwa hizi jitihada ambazo amekuwa akizifanya, na I believe that 2026 ali announce kabisa kwamba ataileta tuzo ya Grammy Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kuhakikisha tunapambana kuzitimiza ndoto zake, kwa sababu ndoto zake zitakwenda kuiheshimisha Tanzania kiujumla, na Tanzania inakwenda kuwa kubwa na mziki wetu unazidi ku rise up na unazidi kupop. So endelea kufuatilia update zetu kila siku, kila time, kila wakati, kila muda, na nakukumbusha tu usiache kusubscribe na kuturn on all notification. Kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante kwa kufuatilia na usiache kusubscribe.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.